Mtazamaji wa Triple Stars and CN Media, leo tuko tena mtaani tena kwa ajili ya kuzungumza na jimama la Harmonize Lea kuhusiana na fumanizi zilizotokea hapo juzi kati. Lea, mambo vipi?
Mambo poa tu, habari yako?
Habari ni salama. Lea, tuelekeze kulingana na fumanizi lilivyokuwa linaendelea. Ilikuwaje mpaka unaenda kufumaniwa na imekuwaje mpaka umemsaliti Harmonize?
Kwanza kwenye swala la kufumaniwa, kiukweli mimi sijafumaniwa na mtu, cha kwanza. Kwa sababu unajua mimi ni mwanamke na naruhusiwa kwenda sehemu yoyote ile kupata chakula, kunywa, nini. Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda maeneo yale kwa ajili ya kupata chakula. Hivyo nimefika pale, mkaka akafika, dada za saizi, nikamwambia freshi, tunaweza kukaa wote, nikamwambia karibu. Umeona? Kwa hiyo alipofika pale tukawa tumeendelea na story mbili tatu. Kama unavyojua huwezi kukaa na mtu karibu bila kuzungumza chochote. Kwa hiyo tukawa tumekaa pale, kumbe mwenzangu yule alikuwa na technique, sikujua kama ni msanii. Mimi sikujua. Kwa hiyo akaniambia kwamba hiki kitakachotokea hapa inabidi ufanyeje? Ukubaliane nacho. Mimi nikasema ni nini? Akasema hivyo hivyo tu, wewe kubali. Kila kitakachoulizwa wewe fanyaje? Kubali. Basi ilipokuja na shangaa waandishi wa habari wanaanza kuuliza kwamba mbona tumekukuta hapa, vipi unamsaliti Harmonize? Kama watazamaji walitizama ile video vizuri, nafikiri mimi sikutoka kwenye lengo langu. Mimi ilibidi nikazanie pale pale kwamba Harmonize bado ni mtu wangu. Kwa hiyo yule jamaa alivyoona ile kwamba mimi sijaendelea kumkubali yeye, ndio maana ikafikia hatua mkaona aliondoka, akabeba vinywaji vyake vile. Kwa hiyo vile ni kwa sababu mimi nilifanyaje? Nilikataa kukubali maneno yake kwamba kitakachoulizwa chochote nifanyaje? Nikubali. Lakini kuhusu kufumaniwa kiukweli, mimi yule sio mtu wangu. Na ni mara ya kwanza kumuona, ndo siku hiyo namuona. Hey, kweli ananiuzi. Kuna muda mwingine anaongea mambo mengi sana kwenye mtandao, inafikia hatua roho inaniuma. Kwa sababu yeye alikuja tu pale kuniomba tukae, kumbe mwenzangu alikuwa na kitu chake, mimi sikujua. Ndio hivyo kwa kweli watazamaji.
Na baada ya kuligundua hilo kwamba labda yule mshikaji alikuwa anatafuta kiki kwako, umechukua hatua gani au umeamua nini wewe kama mwanamke, kama baby wa Harmonize?
Mimi kitu nilichoamua ni kuendelea tu na shughuli zangu, kwa sababu unajua kila mtu na mawazo yake. Alafu pili, huwezi kubadilisha mawazo ya mtu. Mimi mtu mwingine anaweza kuniona pale labda kitu cha kweli, lakini kumbe sivyo. Na yeye kama yeye aendelee tu kuongea, aendelee kuongea, ila mimi kama mimi nitaendelea na shughuli zangu, wala sitajali.
Sawa sawa, baby wa Harmonize, naona ni umemkataa kabisa, kata kata mshikaji. Sasa sijajua ni kwa ajili ya kujikosha kwa Harmonize au kuaminisha fanbase wako. Kuna clip zinatambaa mtandaoni sasa hivi kwamba jana si juzi Simba anaonesha viatu vyake, anaonesha pale nguo, saa, lakini bado akaamua kusema kwamba bana, wakati watu wanaendelea kuongeza vitu feki, yeye anaendelea kuongeza vitu original. Lile linaonekana ni dongo kwa Harmonize. Unalisemeaje hilo?
Kwa kweli kwa hapo mimi kuongea itaniwia ugumu sana, kwa sababu wale ni wasanii. Alafu pili, kila mtu ana majivuno yake. Kila mtu ana majivuno yake. Mwenzie kwamba analeta vitu fake, yeye analeta original. Ni yeye, unajua Mwenyezi Mungu anapokubariki bana, ni kumshukuru tu. Na ni kitu kibaya sana. Kitu kibaya sana. Hakuna kitu kibaya kama kuwadharau watu au kudharau mtu kwamba wewe ulipo ni pazuri zaidi. Hicho kitu kweli anakosea. Tena anakosea sana tu, kwa sababu kila mtu Mungu kampa uwezo wake. Kama yeye kaweza kapata uwezo wa kuwa analeta vitu original, basi aendelee tu kuleta hicho.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Diamond anatumia vitu vyake kuwanyanyasa watu wengine wa chini?
Yeah, ni kweli, kwa sababu kama wewe unasema kwamba unaleta vitu original, unaleta vitu original, ina maana wale wengine wanaovaa vitu vya kawaida watajisikiaje? Au kuna wasanii wengi sana, licha tu ya Harmonize kwamba lilo dogo linaweza kana likawa la Harmonize, kuna wasanii wengi sana ambao wanavaa vitu cheap, vitu vya kawaida, kutokana na uwezo wao walionao. Unafikiri watajisikiaje? Hayo ni manyanyaso.
Sawa sawa. Baby wa Harmonize anasema hayo ni manyanyaso. Tunarudi pale. Nadhani Harmonize uliona show ya baby wako alivyokuwa Marekani. Babake Chibu Dangote Simba kamjibu juzi, kajaza uwanja. Nadhani utakuwa umeshuhudia ile show. Unalisemeaje hilo kwamba Harmonize hakubaliki Marekani au inakuwaje?
Sio kwamba akubaliki, tayari ulishasema yule ni baba yake. Yule ni baba ndo aliyemnyanyua yeye. Kwa hiyo siku zote baba huwa ni kichwa. Baba huwa ni kichwa na mtoto lazima afate kwa baba. Hivyo sidhani kama ingependeza kwamba Harmonize angejaza afu yeye asijaze.
Sijui kama ingeleta picha. Na si kwamba hakubariki, no. Sio kwamba hakubariki. Mnatakiwa Watanzania au watu wanaomtizama yule kijana waangalie kwamba ameenda kufanya show ukiwa ni wakati gani. Unajua ulikuwa ni wakati mgumu sana eh? Maradhi yalikuwa mengi, afu ukiangalia na hali ya uchumi pia iliyumba kutokana na nini? Na maradhi yaliyoingia. Hivyo kutokujaza ni kitu cha kawaida tu. Na wala simuona haijamkatisha tamaa. Ameendelea kupiga show sehemu nyingine.
Jimama la Harmonize, tumalize na album ya King Kiba, umeionaje?
Kiukweli wanasema mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Kwa msanii kama King Kiba, kwanza ni msanii mzuri sana ambaye yuko, naweza nikasema ni yani nashindwa hata jinsi ya kumuelezea kwa sababu kwanza kitu alichokitoa ni kitu kizuri sana, ni nyimbo ambazo ziko vizuri yani sana kiukweli. Ni msanii ambaye anaimba nyimbo zake huwa hazichuji. Cha kwanza, nyimbo zake unaweza kuzisikiliza wakati wowote na zikaendelea kukuburudisha na ukaendelea kurefresh mind kutokana na nyimbo yake, kwamba kwanza zimepoa, ziko vizuri. Yaani ni nyimbo fulani hivi, sio za mawenge wenge. Si unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, albamu yake hii mimi nimeipenda. Iko vizuri, nimpe hongera zake. Na pili, unajua mtu kufanya kazi vizuri ni kutokana na familia alionayo. Nafikiri tunaweza tukasema kwamba wifi yetu tumpe support, tumpe asante. Bila yeye sidhani kama King Kiba angefika pale. Kwa hiyo nimpe tu hongera. Si ni kakaangu, unajua ni kakaangu yule. Kwa hongera zake na Mungu amsaidie.
Kwa hiyo Lea, unataka kuniambia kwamba Tanzania Ali Kiba ndo anafanya vizuri, ndo mwenye nyimbo ambazo hazichuji. Kwa hiyo hilo si dongo kwa wasanii wengine, labda pengine wao wanapiga nyimbo za kukera zinachuja.
Hapana, si nyimbo za kukera. Unajua kuna nyimbo ambayo inapiga kwa muda eh? Kuna nyimbo ambayo ina hit kwa muda fulani, ina hit ikifika muda fulani na zima. Kiukweli ndio huu. Alikiba yuko vizuri. Yuko vizuri, nyimbo yake unaisikiliza miaka nenda rudi. Kiukweli Alikiba yuko vizuri. Kuna wasanii ambaye akiimba nyimbo zinachuja. Twende tuna ukweli na haki. Mimi unajua kona kona huwa sina. Twende na ukweli, mfano nyimbo za Harmonize, za Diamond ikipigwa ni hitaiti ndani ya miezi kadhaa. Kitu kishachuja, anatakiwa atoe ngoma nyingine kuifidia ile. Si umenielewa eh? Lakini huyu jamaa ana uwezo wa kutoa ngoma yake, albamu yake ikakaa miaka hata mitatu asipotoa nyimbo na ikaendelea kuhit. Kwa hiyo Alikiba hakuna mtu wa kumfananisha naye. Hicho ni kitu ambacho kiko real, kiko ukweli kabisa yani.
Kwa hiyo unataka kutuambia labda unaweza ukatutajia nyimbo labda za Harmonize, za Wasafi ambazo ni zimepigwa ndani ya wiki zimechuja?
Tunaweza nikaongelea nyimbo ya mfano ya Diamond, magodoro tumeloweka maji. Godoro tumeloweka. Si umeona ni nyimbo ambayo imepigwa kwa muda mfupi, ikapotea, ikapotea, alafu inabidi atafute ngoma nyingine kuifidia ile.